Bwana Yesu asifiwe. Swali kigumu kidogo hapo. Ushindi dhidi ya bonde la uvuli wa mauti kwa mwaka wa 2026. Ni somo la mwisho wa mwaka ambalo Mungu amelileta. Ushindi dhidi ya bonde la uvuli wa mauti. Unajua tunaongeaga tu bonde la uvuli wa mauti, haujaelewa inamaanisha nini. Lakini leo utaelewa kwamba ni kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Labda tusome moja kwa moja vitabu, tuchukue Biblia zetu. Kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4, mwingine achukue kitabu cha Matendo ya Mitume 4 na mwingine Matendo ya Mitume 7:54 mpaka 60. Hivyo viwili vitamaliza somo. Tunasoma katika jina la Yesu.
Zaburi 23:4 yake.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Uniuishe nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Ndiyo. 23:4.
Naam, nijapopita katika ya bonde la uvuli wa mauti,
Ehe. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
sitaogopa mabaya, kwa maana
Gongo langu na fimbo yako vyanifariji.
gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Amen.
Amen. Matendo ya Mitume 7:54-60.
Matendo ya Mitume.
Tunaenda haraka, niliunganisha vitabu ili kwamba tumalize.
Matendo ya Mitume ngapi baba?
7:54-60. Mchungaji kama imepata 7 mpaka 60.
7:54 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema hivi, basi waliposikia maneno haya
Basi waliposikia maneno haya
wakachomwa mioyo,
wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Stefano akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
kaziba masikio yao. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Ndiyo. Ndiyo. Aliyeitwa Sauli.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Akapiga magoti, akalia kwa sauti Sauli, Bwana, Bwana, usiwahesabie dhambi hawa.
Akiisha kusema haya, akalala.
Akimaliza kusema hayo, akalala.
Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Na Sauli, ndiyo. Amen.
Neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie neno hilo la Mungu ambalo tunalisoma leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, unakuwa unasikiliza usomi, unaliweka moja kwa moja kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokuwa unasikia neno, unalisikia wakati linasomwa, unaliweka moja kwa moja kwenye maisha yako, alafu unaangalia hili neno limesema nini kwangu na nitafanyaje sasa kama Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumesoma kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4, ambako tumeona kwamba Daudi anasema kwamba nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti Sitaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kwa Matendo ya Mitume Biblia inasema kwamba huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anahubiri neno la Mungu, ilifika wakati anahubiri watu wakachoma mioyo. Maana wakati ule ulikuwa ni wakati ambao neno halikutakiwa waseme jina la Yesu. Ndio maana alipokuwa anahubiri kwa jina la Yesu, wakachoma mioyo, wakamuua Stefano, wakampiga kwa mawe akafa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unajua kuna maneno ambayo huwa tunasoma, watu wengi tunakuwa tunasikia maneno ya Mungu kwa kusoma tu. Tunasikia habari za Yesu wakati wanasoma Biblia, tunasikia tu kwamba inasoma, lakini hatuyaishi yale maneno. Unakuta unasikia habari za Yusufu, lakini hauishi zile habari za Yusufu. Lakini tambua kuna watu ambao wanaishi yale maneno ambayo yanasomwa kwenye Biblia. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna wengine ambao wanaishi yale maneno ambayo tunasoma kwenye Biblia, ndio maisha yao halisi. Hawa watu wapo. Tunapokuwa tunasoma habari za Yusufu, kuna wakina Yusufu kwenye dunia hii ambao wanaishi yale maisha ya Yusufu ya kujaribiwa kila wakati na wakuu wao. Tunapokuwa tunasoma habari za Mordekai, kuna watu wanaishi kwenye milango wakichunga, wanaishi na maisha magumu, lakini wao wanasikia tu ni kama historia, lakini kuna wengine ni maisha yao ambayo wanaitembelea. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nao watu wapo. Kuna watu wengine tunasikia habari za Esther alivyokuwa, lakini kuna maesta kwenye dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi hapo ambao ni maesta wa dada? Kuna Esther hapa? Hakuna Esther hapa? Hakuna Esther. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wengine wanasoma habari, tunasikia habari za Daudi zinasoma kila siku, lakini kuna wamoja ambao maisha yao yanalingana na maisha ya Daudi. Wanaishi hivyo, hata kama wanaweza kulia, lakini wako hivyo. Kumbuka Daudi alikuwa mchunga kondoo kabla hajawa mfalme. Kuna watu walianzia hapo chini, lakini hata kama leo unaweza kuwakuta wako juu, walikuwa kwanza kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunataka kusema hivi, tena yetu tusisahau ushindi dhidi ya bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba kuna watu ambao tunasomaka habari za maskini Lazaro. Habari tunasomaka za maskini Lazaro na zinahubiriwa sehemu nyingi. Tunasikia tu kama historia na watu wanachukulia kama historia, lakini kumbuka kuna wengine ambao maisha yao ni kama ya Lazaro. Wanaishi, wanakula kwa shida, wanalala kwa shida, wanatembea kwa shida, wanafanya chochote kwa shida, kwa sababu wanaishi yale maisha ya Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama utakuwa kwenye hiyo hali ya Lazaro, kama utavumilia. Kuna mtu alizaa watoto 10, ana mmoja. Kuna mtu alizaa watoto 3, hana hata mmoja. Kuna mtu alipata pesa ikapotea. Leo sasa hivi hata nyumba ya kupanga inamshinda kulipa. Kuna mtu ambaye anaanzia asubuhi mpaka usiku, hajui atakula nini. Ikifika usiku anasema Bwana, fungulie njia. Mungu analeta riziki, maana hasahau watu wake, anakula kwa neema.
Watu hao wapo.